Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kocha Mohamed Nasri Nabi kuhusiana na hatima yake ya kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe miongoni mwa malengo ambayo Yanga alikuwa nayo ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023 ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, lakini safari kwa Yanga ikawa mbaya kwa sababu wameweza kuondoshwa na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, na mara baada ya Yanga kutolewa, basi wameweza kutupwa moja kwa moja katika mchujo kwa ajili ya kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, na Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii kwa Yanga Sports Club haikuwapendeza kwa sababu malengo ya Yanga ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndiyo maana waliweza kufanya usajili wa wachezaji kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Sasa kwa upande mwingine, kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imejiandaa ama inajiandaa kumtimua kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi kama atafungwa mchezo dhidi ya KMC. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Yanga Sports Club wameanza mazungumzo na kocha wa timu ya taifa ya Uganda, hapa tukienda kumwongelea Micho, bila kusahau Yanga Sports Club wanafanya mazungumzo na kocha wa Vipers anayefahamika kwa jina la Robertinho, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu anatokea katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo Yanga huenda wakafanya maamuzi makubwa ya kumtimua kocha huyu Nabi, kwa sababu inavyosemekana kwamba kocha huyu ameshindwa kufanya vizuri kimataifa akiwa na Yanga, lakini katika ligi ya ndani basi anafanya poa, lakini kwa bajeti ambayo Yanga waliweza kuitumia basi kwa kikosi chao wangestahili kuingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo za ndani ni kwamba kocha huyu ameweza kupewa michezo miwili, ambapo michezo hii ni mchezo dhidi ya KMC na mchezo dhidi ya Club Africa. Wapo atashindwa kufanya vizuri, basi Yanga watakwenda kumfumusha ama kumfungashia virago vyake. Sasa kwa upande mwingine kocha huyu naye pia ameweza kufunguka kuhusiana na hatima yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Nabi anasema hivi: sijapewa taarifa rasmi na uongozi wa Yanga kama natakiwa kuondoka. Mimi ninachokifahamu kwa sasa bado ni kocha wa Yanga. Huyo ni kocha Mohamed Nabi ambaye taarifa nyingine zinadai kwamba kama akiondolewa katika kikosi cha Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Azam ambao pia walimfumusha kocha wao, basi ndio wanaotajwa kumnasa kocha huyu Mohamed Nabi ambaye kwa upande mwingine ameleta mafanikio makubwa katika kikosi cha Yanga. Miongoni mwa mafanikio ambayo aliweza kuyaleta kwa kikosi cha Yanga ni kuwasaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022, kutoa ngao ya jamii mbele ya Simba Sports Club ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa ligi. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha huyu amefanikiwa kushinda mbele ya Simba Sports Club kwa kutoa ngao ya jamii tena. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa, na ndio hivyo Yanga wao wameshindwa kuridhishwa na kocha huyu kwa kitendo cha yeye kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo za ndani ndio hivyo, kocha huyu anasema kwamba bado hajapewa taarifa na uongozi wa Yanga, lakini yeye anachokifahamu kwamba yeye bado ni kocha wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo kama kuna lolote ataweza kupewa taarifa na atajiachia ama ataondoka zake katika klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa soka unao nafasi ya kwenda eneo la kucomment ka comment. Je, Yanga wakimfukuza kocha Mohamed Nabi watakuwa wamefanya la maana ama watakuwa wamezingua? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.